Kama Roho Mtakatifu ni muhimu kwenye kila eneo kama tulivyoona, nitampataje? Nikikutajia mambo matatu mahubiri yatakuwa yameisha. Unamhitaji au humhitaji? Sikiliza mambo matatu. Kama anafaa kwenye uongozi, anafaa kwenye kuimba, anafaa kwenye kuomba, anafaa kutenda miujiza, anafaa kuhubiri, anafaa kila kitu, na Mungu mwenyewe alimtumia. Kumbe hata biashara zangu anamhitaji. Ni bonge la kansela, mshauri wa ajabu, na anaweza akakufunulia hata aina ya biashara. Mwe mnasoma, lakini mnasoma na ya mbinguni. Mungu anaweza akakuotesha mwakani, wekeza wapi? Mimi sijisifu, huwa namwambia mama na maskofu yuko hapa, bwana, huu mwaka tunapanda zao fulani. Huyu hapa shahidi. Nini? Nimeona, ninaona. Sasa mimi ni mdogo kuliko wewe, wewe mwenye masemeshela, mwenye maduka, mwenye nini, mimi naona haya ujinga ujinga wa mazao. Sasa wewe ambaye una kazi zako, sio askofu na muda wa kutosha, ukimpokea Roho Mtakatifu anakuonyesha pa kuwekeza. Unamhitaji. Usifikiri Roho Mtakatifu eti ni mambo ya mbinguni, kanisani. Roho Mtakatifu is for our life. Tuwe tunaelewa mambo kwa upana. Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha hata mtu ambaye wewe unafikiri ni partner wa business, kumbe ndo anaye utaota. Kuna lijitu na lihusudu, kumbe lenyewe linakumaliza. Tukikwambia pokea Roho Mtakatifu, sema nina degree. Hata maji yana degree 100. Ukiyachemsha vizuri yana degree ngapi? Kuna vitu sio degree, ni Roho Mtakatifu. Nitampataje? Moja, maombi na kumuita. Ask for the Holy Spirit to come to you. Ndio maana ule wimbo tumeimba, njoo kwetu Roho mwema mfariji wetu, njoo njoo, mwite, omba katika listi yako ya maombi ya watoto, baraka, uzima. Siku nyingine omba Roho Mtakatifu njoo na nyumbani kwangu. Ndio maana ule wimbo 135 ni wimbo wa Pentekoste. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nipitie na mwite. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi ya 51, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Hiyo ni sala. Na usifikiri ni wa mambo haya ya uamsho tu kanisa. Ni life. Utafahamu mengi. Naitwa roho wa hekima nafahamu, shauri na uweza, maarifa na kumcha Bwana. Ni roho wa akili. Ombeni mjazwe Roho Mtakatifu. Waongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Omba. La pili, nitampataje? La pili, kiri. Hapa kuna kitu sisi tunaita vifungu vitatu kwenye kipaimara. Vifungu vitatu kiri wetu. Kuna Baba, ya pili, ya tatu. Tunasema namwamini Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi. Alafu nakuja namwamini Yesu Kristo mwana wake wa, alafu ya tatu namwamini Roho. Amini, kiri kwamba yupo, kwamba ana nguvu na kwamba atakufanya wewe uwe na nguvu, si kwa uweza Zerubabeli wala akili Bali kwa Roho wa Bwana. Amini. Mwangalie jirani yako, mwangalie tu, mwambie una kitu kikubwa ndani yako. Sasa mbona unatembea kama mnyonge? Unajua ninyi hamuelewi. Kuna siku kwenye Biblia imeandikwa, angalia hata tembea yao, hata tembea yao wanaonekana ni wanafunzi wa Yesu. Unajua Mkristo hatembei kama Mnyaturu na Mnyiramba na Mchaga. Mkristo yaani, kwa mfano umetoka ibadani, msio mnatembea kama vile huna hela. Usitembee kama vile hujasoma. Usitembee kama vile kapuku. Unatakiwa utembee miendo fulani hivi, yani namna fulani hivi. Wewe ni mwana wa Mungu na una roho wa toka juu, roho wa Mungu. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Sasa kwa nini usingeenda kwenye biashara asubuhi umekuja hapa? Hapa unakuja kuchota kitu. Ulivyoingia sio unavyotoka. Na hiyo haiji bila wewe kuamini. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutubadilisha level. Unamwona huyu jamaa alikuwa amekaa pale mnyonge, ibada inaendeshwa, wakubwa walikuwa wamevaa hivi. Mnyonge, hana jina. Aliposhuka Roho Mtakatifu, anaanza kwa askofu wao, kuhani mkuu, enyi wanaume wa Israeli. Tembea yao, ongea yao. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ana mamlaka. Kwa nini unakuwa mnyonge? Kwa nini unakuwa mnyonge? Ndio maana wanaimba. Ipini angekuwa anajua huu wimbo angeimba. Ipini wa bass. Lakini nafikiri haujui. Ukukune mwaho mwero gefae wagizo gejanangu ogofengu yako kange serani aragorerese sakami amoko wiru agohuno kiesese ogorwo egorende mako. Yaani Roho Mtakatifu. Nilianza kunena kwa Kinyiramba na nena kwa Kinyaturu. Roho Mtakatifu anakufanya uwe level nyingine. Sasa amini ya kwanza, omba, mwita, mwite. Ya pili, amini nina kitu ndani yangu kwenye ubatizo. Mimi sio wa kawaida. Anavyojiona mtu nafsini mwake ndivyo anavyo. Ukijiona tu mimi ni wa mwisho, mimi si huwa nachukiwa, mimi ni wa kufa kufa, nakwambia mjinga huwa utakufa kila siku. Jione wewe ni wa kufufuka, ni wa kushinda, ni wa kubarikiwa, ni wa kutoboa. Jione hivyo. Sasa wewe unajiblock kabla hujablokiwa. Unajua kuna watu wamejiblock. Unajiblock kabla. Na haya mengine yanawasumbua haya, yanaitwa mapenzi. Lijitu limelizee, unaumia mapenzi. Mapenzi. Fatuma, Fatuma, pokea basi simu. Jinga kabisa. Yupo Mungu mbinguni anakupenda kuliko Fatuma. Unauza mahindi, unastafu nini? Ala, nenda kwenye kioo jiangalie, sema mimi ni bonge la handsome, mimi ni bonge la beautiful.
Asiponipenda huyu, wapo wengi wananipenda kanisani na nyumbani na familia wananipenda wengi, na zaidi sana Roho Mtakatifu ananipenda. Na wewe unapata vidonda vya tumbo eti wanakwaya wenzako hawakupendi. Leo naomba niwatukane, mjinga kabisa. Wakupende wasikupende, ulishapendwa na Mungu na Roho Mtakatifu. Jiamini. Eti ofisini huko mnyonge, hii ofisi hainipendi kabisa. Sema Yesu anasema mtu akiniamini mimi, tutakuja sisi wangapi? Tutakaa kwake mimi, Baba na Roho Mtakatifu, na tutakula pamoja. Na muwe mnawahi, nyie mnaosali hapa, muwe na roho ya askofu wenu. Ukitengwa tengeka, ili upate muda wa kukaa na mwanaume wa shoka, Mungu wa mbinguni. Imekuwa king'ang'a, imekuwa king'ang'a. Bwana asifiwe. Alikuja kutuondolea upweke, ndio maana tunaimba Mungu yu upande wetu, anayetupigania. Mungu yu upande wetu, hakutuacha yatima. Roho Mtakatifu uje utupe nguvu mpya, usituache Mungu yu upande wetu, hakutuacha yatima. Kama ni comrade super ni Roho Mtakatifu. Kama ni best friend ni Roho. Kwa nini mnajinyonga nyonga? La mwisho nitampataje? La tatu, kwa kuishi uchaji, ibada, unyenyekevu, utii na toba. Asia, leo mmeimba kitu leo mmeimba milango hii, mmeimba Yoeli 2, mkaimba na Matendo ngapi? 2. Nilikuwa nasikiliza wimbo. Ukisoma mlango wa pili wa Yoeli anasema baada ya hayo, hayo ni yapi? Nenda hapo juu. Hayo ni toba. Mkinyenyekea na kutubu, e Israeli, baada ya hayo nitawamwagia Roho Mtakatifu. Soma vizuri. Somo la leo linaanza na baada ya hayo. Kumbe ili aje, ili umpate, tubu, nyenyekea, fanya ibada, na yeye anaitwa mtakatifu. Na tabia ya mtakatifu hapendi kukaa pachafu, anawatafuta wachafu kama mimi na wewe, lakini hataki kukaa pachafu. Sinaeleweka hiyo? Anataka upige sanitizer, unawe. Sanitizer ni nini? Toba. Mwamini, mwite. Simama tuombe. Hatuwezi lolote bila pumzi yako, bila moto wako, bila mafuta yako, bila nguvu zitokazo juu. Iwe ni jambo binafsi, iwe ni la familia, iwe ni la jamii, iwe ni la kiroho na utumishi, iwe ni shughuli zetu, hakika tutajidanganya. Ila ukituvuvia tutaona zaidi ya miaka na miaka na mbele na mbele. Tutashinda kila kinachotuzuia. Hatuwezi bila Roho wako Mtakatifu. Hata mwanao Yesu Kristo aliweza kwa sababu Roho alikaa juu yake kama hua. Sembuse sisi.
Tusaidie hivyo na kuzidi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae.